Wetu wa Mbeya kwa ujumla una vituo 2360 vya kupigia kura, na katika vituo 2360 vya kupigia kura, vituo 760 vinapatikana katika jiji la Mbeya. Na hii vituo 760 vilivyopo katika jiji la Mbeya vinatofautiana kulingana na idadi ya wapiga kura waliopo katika kila kata. Kwa mchanganuo mdogo ni kwamba Busokelo kuna vituo 150, Chunya kuna vituo 379, Kyela kuna vituo 384, Mbarali kuna vituo 490, Mbeya DC kuna vituo 523, Mbeya Jiji kama nilivyosema 760, Rungwe kuna vituo 434 na jumla inatengeneza 2360. Niendelee kuwaasa wananchi wa Mbeya kwamba wajitokeze kwa wingi siku ya kupiga kura ambayo tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2020 kumpigia kura Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kumpigia kura wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuwapigia kura madiwani. Lakini pia ukivuka kule Zanzibar kuna baraza la wawakilishi na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo niwaombe sana kwamba pamoja na vitisho ambavyo vinaweza kuwa vinaandaliwa na baadhi ya watu wenye propaganda, na inasemekana kwamba kuna baadhi ya vijana ambao wamekwisha andaliwa 100 100 na 150 katika kila kata, watakaokuwa wanazunguka na bodaboda kwenye vituo vya kupigia kura kwa ajili ya kutishia watu wanaopiga kura na kwa ajili ya kutahamakisha mji ili ionekane hauna amani na haujatulia. Niendelee kuwatoa wasiwasi wananchi wa Mbeya. Amkeni alfajiri mkapige kura, na mkishapiga kura naombeni muondoke kwenye vituo vya kupigia kura mkaendelee na kazi zenu za kila siku mnazozifanya. Bado kuna maelekezo ya baadhi ya watu kwamba msiondoke kwenye vituo vya kupigia kura mpaka kieleweke, na wengine wameendelea kusisitiza kwamba wataamrisha wafuasi wao kuingia barabarani. Ndugu zangu wanahabari, huwezi kufika kanisani kama hujaingia barabarani. Huwezi kwenda sokoni kama hujaingia barabarani. Huwezi kwenda shuleni kama hujaingia barabarani. Huwezi kwenda kwenye kituo cha kupigia kura kama hujaingia barabarani. Kwa hiyo kuingia barabarani si agenda ya ajabu. Lakini tukumbuke kwamba wowote wanaoingia barabarani wapo wanaofika salama na wapo ambao huwa hawafiki salama. Sasa mimi ni maombi yangu kwa Mwenyezi Mungu, waingiaji wa barabarani wote wafike salama wanakoelekea. Lakini kumbukeni kwamba unapoingia barabarani kuna mwingine pia anaingia barabarani. Kwa hiyo kwa kuwa sisi wananchi wa mkoa wa Mbeya tunataka amani katika mkoa wetu ili shughuli za kiuchumi na uwekezaji ziweze kuendelea, na kwa sababu sisi ni ndugu, dada, mama, kaka na jamaa moja, na tunatarajia baada ya uchaguzi kuisha tutaendelea kuwa ndugu tunaoendesha mkoa wetu kwa ajili ya kustahimilisha na kukuza uchumi wa mkoa wetu. Hatutarajii kuona mtu anapata ulemavu eti kwa sababu ya uchaguzi, kuona mtu anafariki eti kwa sababu ya uchaguzi, kuona mtu anajeruhiwa eti kwa sababu ya uchaguzi. Lakini mleta fujo yoyote akijeruhiwa ni haki yake, na mleta amani akijeruhiwa si haki yake. Mleta fujo yoyote akijeruhiwa ni haki yake, na mleta amani yoyote akijeruhiwa si haki yake. Kwenye hizi chaguzi hatuwezi kuruhusu hata kidogo mtu akabipu kidogo akatarajia mimi nisimpigie. Naomba niwape tahadhari kwamba yoyote aliyejipanga kwa ajili ya kuvuruga na wale viongozi wanaowatuma watanyakuliwa kama ndege za kivita na wataumia na hawatakuwa na hamu tena ya masuala ya uchaguzi kwa mwaka 2020. Wananchi wa Mbeya Wamechoshwa na masuala ya fujo. Na wananchi wa Mbeya, hata tukisimama wote hapa tukawauliza ni wagombea gani wanavuta mabangi hapa, watawataja tu na kuwaona. Sasa bangi unayoivuta nyumbani kwako isiwe hatari kwa maisha ya wengine. Kama umeshiba bangi, vyombo vya dola vitakushughulikia. Nafikiri mnanielewa vizuri, wavuta bangi ni nani.